NBC Championship League. Championship League Highlights.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, hujambo na karibu sana katika dimba hili la Sheikh Amri Abeid Aman Kaluta hapa Arusha katika mchezo wa NBC Championship League round ya 25, na unapoona alama hiyo basi ujue ni ishara tosha kwamba tupo katika jiji hili la Arusha na tuko vizuri kabisa wa mchezo huu, akiwaongoza wachezaji wa pande zote mbili kuingia uwanjani Rahel Malancho kutoka Dar es Salaam. Vikosi vya pande zote mbili vinaingia uwanjani, kikosi cha Mbuni Football Club wakiwa wamevalia jezi nyekundu kwenda kukuana na Polisi Tanzania ambao wamevalia jezi za rangi nyeusi, bukta zao zikionekana hivyo. Lakini mwamuzi wa kati naye yuko vizuri akiwa na gozi la ng'ombe Sifu Amon kutoka Mbeya, tayari kuzitafsiri sheria 17 za soka, huku mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Omar Mataka kutoka Mwanza na mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Ezekia Zakayo kutoka Mwanza pia, huku fourth official akiwa ni Enoch Mwanyonga kutoka Arusha. Vikosi vya pande zote mbili wanapeana ishara ya upendo na ishara ya kuaminiana pamoja na salamu za hapa na pale kwa ajili ya kwanza mchezo. Lakini tayari naye kamisa wa mchezo akiwa katikati ya dimba Rahel Malancho kutoka Dar es Salaam. Lakini hili ni benchi la ufundi la kikosi cha Polisi Tanzania, wakiwa viongozi mbalimbali wako pale kuzungumza mambo matatu. Namuona Alois Matthew naye pia akiwa pale, lakini katikati ya uwanja wakiwa wamesimama Mbuni Football Club, panga pangua kwenye kikosi cha Leonard Budeba, akiwepo kikosini pia hii leo Samuel Simon Kasanga, golikipa ambaye amekuwa na wakati mzuri kwenye kikosi cha Mbuni Football Club. Lakini Yunus Hassan Lema katikati dogodogo akisimama fullback ya kulia, huku Shaban Shaibu Kinawa akisimama kwenye fullback ya kushoto. Lakini coach tactician Leonard Budeba naye akiwa anatizama baada ya sare 1-1 mbele ya FJ Talents, anaangalia ni kwa kiasi gani mawindo yake yanaweza kuwa mazuri hii leo mbele ya kikosi cha Polisi Tanzania. Lakini baada ya kipigo cha goli 3-2 kutoka kwa TMA Football Club, anajitafuta tena kutizama kama Polisi Tanzania atarejea tena kwenye track. Lakini kwenye msimamo mpaka sasa baada ya kucheza michezo 25 wamekusanya alama 32, tofauti kabisa na kikosi cha Mbuni Football Club ambao wamecheza michezo 25 mpaka sasa na kukusanya alama 41. Lakini mwamuzi wa kati Omar Mataka kutoka Mwanza akiwa na manahodha wa vikosi vya pande zote mbili yuko pale Hussein Idi Abdallah, wakizungumza mali matatu pamoja na Dennis Mushi kwa upande wa Polisi Tanzania, wakisikizana na kuona nani anzie wapi na nani akae wapi ili mbungi ya dakika 45 kipindi cha kwanza kuanza kuchezwa. Walikuwa na wakati mzuri zaidi Polisi Tanzania wakati ligi inaanza, wakishinda michezo back to back, lakini katikati mambo yakabadilika, na kikiri hilo pia kocha John Tamba kusema mabadiliko ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara ya wachezaji kuondoka kikosini yamekuwa chachu ya wao kubadilisha mwenendo wao kupata matokeo mazuri. Lakini kamisa wa mchezo huu na Rahel Malanju kutoka Dar es Salaam anapata kumbukumbu ya picha pamoja kuweka kumbukumbu sawa kwamba mchezo huu ulichezwa hapa katika dimba hili la Sheikh Amri Abeid Aman Kaluta hapa Arusha. Lakini coach Leonard Budeba akiwa bado na matumaini makubwa kwa mtindo wa namna yake na wachezaji wake, akiwapa morali ya kwenda kupambana ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kuona zitakaa kwa namna gani kwa upande wake. Ni kocha ambaye amekuwa na wakati mzuri chini ya Mbuni Football Club, akisema kwamba na misimu ya hivi karibuni, misimu miwili wamepata experience ya kutosha na kujifunza vitu vingi baada ya msimu jana. Lakini pia kikosi cha Polisi Tanzania chini ya kocha John Tamba naye pia akiwapa wachezaji wake nguvu kwenda kupambana, na hii leo ni wenyeji wa mchezo wakiwakaribisha Mbuni Football Club. Lakini utakumbuka mchezo uliopita dhidi ya TMA Football Club walifungwa dakika za jioni kabisa, na hilo ameliweka vyema John Tamba na kusema kwamba katika mchezo wa leo basi amezungumza vilivyo na wachezaji wake ku maintain nidhamu ya mchezo kuanzia mchezo unaanza mpaka unamalizika, na ishara pekee ya kumaliza mchezo ni kipenga cha mwamuzi kikupulizwa, basi hapo ndipo ambapo unaruhusiwa kusema mchezo umekwisha. Lakini tofauti na hapo, mchezo upo unaendelea. Gozi la ng'ombe lipo katikati kwa ajili ya kuanza kusukumwa, na bila shaka wachezaji wa pande zote mbili wana ari ya kutosha ya kuanza mchezo.
Akianza hii leo kikosini mwa kikosi cha Polisi Tanzania, Faustin Kamarada kwenye milingoti mitatu ya chuma, lakini fullback ya kulia kwa upande wa Polisi Tanzania imebakia kuwa ni Ali Rutubinga, huku kushoto akisimama kushoto Ali Rutubinga, lakini kulia akisimama Dennis Mushi kama ilivyo kawaida. Lakini hiyo ni tofauti kabisa na kikosi cha Mbuni Football Club ambapo kwenye milingoti mitatu ya chuma yupo Samuel Kasanga, lakini fullback ya kulia akisimama Yunus Lema na kushoto yuko Shaban Kinawa, lakini katikati yupo Hussein Abdallah pamoja na Salum Rajab. Gozi la ng'ombe, dakika 45 kipindi cha kwanza. Kipenga cha mwamuzi Omar Mataka kutoka Mwanza kimepulizwa. Ishara ya kwanza dakika 45 kipindi cha kwanza. Simon Sifu kutoka Mbeya amepuliza kipenga chake kuanza dakika 45 kipindi hiki cha kwanza kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Mbuni Football Club. Tuone zitakuwa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza za namna gani kwa ajili ya kuchezwa na kutizama kwa namna gani mambo yanaweza kukaa sawa. Yuko pale Dennis Mushi, nahodha jezi nambari 3, lakini anayeweka mpira sawa sawa. Kitizama kama atamsalimia alipo Samuel Kasanga, mpira ule umekwenda nje. Umekwenda kucheza mpira mrefu sana Ali Rutubinga kwa namna gani? Michael Mwingwa amecheza mpira mrefu sana mbele, imeingia tena kwenye eneo la hatari, eneo zuri pia, lakini wa kwanza amekuwa ni Faustin Kamarada kwa akiondoka Baraka Mwangosi kwenye eneo zuri, lakini ni kwa George Malimchi, imetupwa tena juu katika nafasi nzuri tena, akiondoka upande wa pembeni, pasi nzuri sana katikati kumtafuta Fred Mamakula, lakini tayari ilikuwa ni offside. Upara ule una meremeta wa Fred Mamakula, alikuwa akiingia kwenye eneo la hatari na baada ya pasi nzuri, lakini tayari alikuwa ameotea. Cheza kwenye eneo lao taratibu bila ajizi yoyote, lakini umetupwa mpira mrefu tena, akizengea zengea kwenye eneo la 18 Fred Mamakula, lakini pasi chini imekataliwa. Ndosha mpira ule, tayari madhambi yalikuwa yamefanyika. Bado mpira kwa pande zote mbili haujawa na matumizi ya kwa namna gani unaweza kufungua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Na mpira mrefu mbele, Yunus Lema upande wa chini yupo, lakini upande wa pembeni ni Shaban Kinawa. Cross nzuri sana katikati, imeondoshwa kwa kichwa. Wanaanza tena Polisi Tanzania, chezwa pasi katikati, Brown Richard safari tena anaifanya, lakini amekutana na Salum Rajab kwa ubora, ufanisi na weledi kwa kiasi gani? Sawa, sasa Yunus Lema na cross nzuri sana katikati, koka kichwa kile imekataa tena, ndosha mpira kwani cross nzuri sana pembeni ya uwanja ambayo alimwaga dogo dogo Yunus Lema, kini kakataa Ali Rutubinga, pitishwa tena mali, safari imeondoka, lakini imebidi kuishia hapo mbele ya Oscar Tarimo. Bado safari ipo, anaifanya tena pembeni ya uwanja wa Masato, Kasim Gabo imedhibitiwa uzuri, cheza cross ile katikati, lakini tayari mpira ulikuwa umekwenda nje, ikawafanya kutoa mpira nje ule, na wanafaidika na kona, na ni kona ya kwanza kabisa ambayo wanapata Mbuni Football Club, na tayari amesogea Yunus Lema kwa ajili ya kwenda kuchonga kona ile. Amekuwa ni mzuri kwenye upigaji wa mipira kama hii, lakini pia vimo vya wachezaji wengi wa Polisi vinaruhusu kucheza mipira ya juu. Imeondoshwa tena kwa kichwa mpira ule, gonga mpira ule maridadi kweli kweli, Imepitishwa cross pembeni ya uwanja, ni nzuri na imefika. Safari nyingine tena anaifanya Oscar Tarimo. Weka cross nzuri sana katikati, ile imepishana nayo. Bado kwenye eneo zuri Baraka Mambule. Mara hii ni Polisi Tanzania. Imewekwa kona ndani, imeondoshwa kwa kichwa. Second ball taitumia vyema kwenye eneo la penalty box. Imetengwa kwenye eneo zuri tena, akitengewa katika eneo zuri, nyosha msuli chini chini ule. Umekataliwa. Mzunguka tena upande wa pembeni, Christopher Haule ameteka kwa Baraka Mambule, nyosha msuli ule mara ya pili kupita, lakini mara hii amerejea tena kwenye track na kuendelea na majukumu yake kama ilivyokuwa kawaida. Tengeneza mali vizuri, ameweka mpira pembeni kwa Oscar Tarimo, amekwenda kushindana nayo mbio ile Ali Rutuinga, lakini mpira umekwenda nje. Unaweza kuamuliwa na mipira ya kutenga ama na kucheza mashuti makali nje ya eneo la 18. Safari ambayo alikuwa anaifanya amewekwa chini Taimur Makame, na mara hii Sifa Amone ametoa kadi ya manjano kwa Salum Rajab. Naona isiwe kinyonge wakati anaifanya safari Taimur Mohamed Makame akakutana na Salum Rajab akamweka chini, na ni mpira wa kutenga. Yuko pale Dennis Cuthbert Mushi pamoja na Ali Rutubinga. Nani atakuwa mwakilishi mzuri katika mpira huo wa kutengwa? Wacha tuione. Umekuwa ni mpira wa kutenga, umezungushwa ndani, kila umekwenda nje. Unafaidika na mpira wa kona baada ya hapo, na ni kona ya tatu kwa Polisi Tanzania na ni kona ya tano kwa mchezo toka kuanza mpaka sasa, na anayekwenda kucheza kona ni Dennis Cuthbert Mushi. Ameizungusha kona nzuri sana ndani kule, lakini imeondoshwa na Salum Rajab akitaka zikafanyiwe kazi. Fred Mamakula pembeni uwanja yeye na Hussein Abdallah kwenda kudhibitiwa vyema, na ameishia kucheza madhambi Fred Mamakula. Bila shaka utakuwa ni mpira mrefu kuchezwa. Anaoneshwa kadi ya manjano Samuel Kasanga kwa kosa la kuchelewesha muda, lakini akishangaa kwamba sawa, tumechelewesha muda, ndio pigo lihamie kwetu. Ali Rutubinga yuko nyuma ya mpira, ameanza na Dennis Cuthbert Mushi. Dennis Mushi jaza cross kubwa, imesha kwenye mikono ya Samuel Kasanga na mpira umeguswa, ni kona ya nne. Wanacheza Polisi Tanzania dhidi ya kona mbili ambazo wamecheza kona zote. Samuel Kasanga bado tabu iko pale pale. Imetegwa tena pasi nzuri sana akitaka kuingia eneo la hatari, imewekwa chini, mwamuzi anatoa faida kwa Polisi Tanzania. Eneo zuri kwa wapigaji wazuri, unaweza kupata chochote tena dhidi ya mchezo mgumu kama huu. Na tayari gozi la ng'ombe amekamata Dennis Cuthbert Mushi.
Akizunguka Christopher Haule, yuko pale Ali Rutubinga, Dennis Cuthbert Moshi kama ilivyo kawaida, pamoja na Christopher Haule. Nani kuchukua mpira? Ni nahodha Dennis Cuthbert Moshi, amebatiza ukuta, nyosha tena msuli, umekwenda nje. Nafasi nzuri, wameukosa mpira na nafasi kubwa na mali imekwenda nje. Haya, safari nyingine tena nzuri akifanya, ameweka mpira pembeni ya uwanja, lakini wameinua mikono juu akisema kwamba ameushika mpira ule George Malimchi, lakini mwamuzi wakati amepeta na mchezo kama ilivyokuwa kawaida. Taimur Makame, maridadi nyingine tena akifanya mpira, tengeneza mali vizuri, ameweka chini. Saleh Kasim, nyosha msuli, umekwenda nje. Mchezo wa mpira mbele na umefika kwa Msatu Kasim Gabo katika nafasi nzuri. Msatu Kasim Gabo acha mpira ule kwenda nje. Ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa unaweza kuamuliwa na wachezaji ambao wana shuti na ability nzuri. Zimeongezwa dakika 2 kufidia utimilifu wa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bila shaka muda umekwenda matiti kweli kweli. Haya, sasa wanatengeneza mali Hija Shukuru Isa pembeni uwanjani, Yunus Lema, Yunus Lema kwenda kumpa sifa Faustino Kamarada, lakini dakika za mwisho mwisho Mbuni wameonekana kuinuka. Bila shaka wameona udhaifu wa polisi uko wapi baada ya kufanya uchunguzi wa muda mrefu. Ferid Mamakula. Dakika 45 kipindi cha pili, Sheikh Amri Abeid Aman Kaluta Arusha, mchezo wa NBC Championship League round ya 26, akijaribu kuondoka Christopher Haule pembeni ya uwanja. Christopher Haule, Christopher na Yunus Lema, Christopher Haule na cross katikati, zuia vyema Yunus Lema ameondosha mpira ule. Baraka Mwambule, mpira umekwenda nje na Ali Rutubinga arusha mpira haraka haraka. Ali Rutubinga cheza na Baraka Mwambule, Rutubinga tena, Ali Rutubinga cheza pasi chini chini kwa Fred Mamakula, control yake imekuwa ni mbovu na mpira umekwenda nje, akighadhibika pia mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba hili akiwa anatizama boli jitokeza kweli kweli, maridadi kweli kweli, mbona ukosa mpira ule. Sawa, Hija Shukuru Isa, cross ndefu kweli kweli. Hii ogopa sio ya wote hii. Sawa, safari nyingine tena, taratibu akicheza amepoteza mali. Hussein Abdallah wanatengeneza shambulizi jingine tena, vijana wa Mbuni, cross nzuri sana katikati, ameweka nafasi nzuri. Ogopa hii si ya wote. Advent Pius Joseph anawatanguliza Mbuni Football Club na wanawaambia joeni katika kipande hii. Bao la kwanza kwa Mbuni, mpira ambao ulidondoka katika eneo la penalty box ukamshinda Faustin Kamarada kujaa kambani. Goli la kwanza kwa Mbuni na wenyeji wa mchezo wanaduazwa. Ona namna ambavyo aliutengeneza mpira vizuri Advent Pius Joseph na kwenda kuujaza kambani na kuandika goli la kwanza na shangwe baada ya mpira wa kugonga besela Lakini hii imekuwa ni nzuri na imemwamsha kwenye kiti sasa kutoa maelekezo ya kina. Baada ya dakika 45 kipindi cha kwanza mambo yameharibika. Kipindi cha pili tuone utarejea vipi kwenye track baada ya goli zuri ambalo limetengenezwa na Advent Pius Joseph. Wanarusha mpira kwa Frendola. Yunus Lema tena. Mpira mrefu mbele. Taratibu akicheza tena, amepitiwa tena pambani ya uwanja lakini amekwenda kupata kadhia ya uwanja Hija Shukur Isa. Cuthbert Mushi, Dennis. Ndosha mpira ule Salum Rajab. Narusha haraka haraka tena Shaban Kinawa. Kwa cross nzuri sana katikati mwa kiwanja akitafutwa Yunus Lema, lakini pigo lile limedhibitiwa vizuri kabisa na Ali Rutubinga. Ameijaza cross pembeni, fanikiwa tena kuucheza. Tengeneza mali vizuri, 1-2. Ameingia kwenye eneo zuri kama anakunywa maji Fred Mwamakula katika nafasi nzuri, weka ile imekwenda kujaa kambani. Kama anakunywa maji Oscar Tarimo, kama anapiga kikombe cha kahawa kwenye baridi kali ya Arusha. Haikuwa na maulizo mengi wala haikuwa na maelekezo mengi, ni pasi nzuri tu ambazo zilipigwa pembeni ya uwanja na mpira ukaachwa kwa Fred Mwamakula, ukamkuta Oscar Tarimo katika eneo zuri, akamchagulia upande wa kwenda Samuel Kasanga, kama tu alikuwa anakula ice cream ama anapiga kikombe cha kahawa kwenye baridi kali ya Arusha, na mpira umekwenda kujaa wavu. 25. Haya, wajitetee tena Mbuni Football Club na cross nzuri sana imewekwa katikati katika eneo zuri akitaka kucheza. Baraka Mwangosi ameukosa mpira. Amefanya mashabiki kuinuka kwenye jukwaa. Haya, Baraka Mwambule. Prema Makula ameka. Haya. Amegonga mpira ule Baraka Mwangosi. Kuzunguka nini Hija Shukuru, lakini imewafanya mashabiki wa Mbuni kugonga makofi na kufurahia kile ambacho kimefanyika, lakini bado tabasamu halijarejea tena. Haya, amekwenda kuingia na zote Michael Mwingwa na amekwenda kupiga filimbi kuashiria madhambi yamefanyika. Nazar Abdul tupa cross nzuri sana katikati, nafasi nzuri imekwenda kumalizia kambani. Oscar Tarimo leo mkono aliolalia Oscar Tarimo ni mkono wa bahati, lakini ndio mkono ambao ameenda kuukandamiza chini, lakini haitazuia furaha ambayo ataipata baada ya cross nzuri kutoka kwa Abdul kutoka upande wa pembeni. Kichwa maridadi kweli kweli, kinapigwa kichwa kwa namna gani, kinamfanya John Tamba ainuke kitini. Kutoka kwa Abdul kutoka upande wa pembeni, kichwa maridadi kweli kweli, kinapigwa kichwa kwa namna gani, kinamfanya John Tamba ainuke kitini, lakini naye pia anasema irudiwe, irudiwe ile cross ya Abdul ili nao waweze kuona. Imekuwa ni cross nzuri, comeback ya kibabe, na ameinuka kwenye kiti John Tamba na anataka kuiona ile cross ya Abdul irudiwe ili aweze kuona ni kichwa gani ambacho amecheza.
Oscar Tarimo, kichwa cha namna gani? Kichwa maridadi kweli kweli. Goli la pili Polisi Tanzania wanawakumbusha Mbuni Football Club kuto kufanya makosa kwenye eneo la 18, kwani wako vizuri, lakini ni goli maridadi baada ya krosi safi ya Abdul Baraka Mwambule. Hija Shukuru chini ya ulinzi beki wa wawili, lakini haikumzuia kucheza cross katikati, lakini tayari amefika Faustino Kamarada na ameudhibiti mpira. Yunus Lema kwenda kukamata mpira ule sasa kwenye hatamu tena. Brown Richard ameingia tena. Freema Makula cheza mpira nyuma kwa Taimur Makame. Taimur Makame, Abdul. Haya, tengeneza cross katikati, lakini imekuwa ni kubwa bado. Tengeneza mali vizuri, jaribu kuzunguka. Hawa wamekomaa. Freema Makula amemwona Abdul pembeni ya uwanja. Abdul kwenda kudash vizuri, lakini amechelewa zaidi na wamekuwa wengi. Freema Makula ameipitisha tena pasi nzuri sana pembeni kwa Dennis Cuthbert Mushi, cross chini imekataa. Salum Rajab. Maelekezo lazima. Dennis Cuthbert Mushi, cross katikati imeondosha, itafanikiwa kwa upande wa Polisi Tanzania, naye Abdul amehama upande, cross nyingine tena imekuwa ni ngumu kujenga shambulizi lile, ondoka kwa mwendo wa fangu fangu kweli kweli, kifaru kile. Ilikuwa mzuri wa kucheza vi pass ndani msato haraka. Yunus Kinawa. Haya, safari nyingine tena anaifanya msato. Imekataa. Maridadi kweli kweli anafanya Msatu Kasim Gabo. Ni wakati wa kujitetea sasa. Shaban Kinawa potea njia, ye hajali. Baraka Mwambule.
Tano.
Michael Mwingwa yuko pale na cross nzuri sana katikati. Michael Mwingwa imekwenda kuzuiliwa. Hawana hatari na amekuwa akifanya urahisi zaidi kwa Polisi kuondosha mipira hiyo. Anataka kuwafanya Mbuni kama mwembe wa uani tu. Mwembe wa uani. Haya, ametoa pasi John Kasanzu. Pembeni ya uwanja tena tengeneza mali vizuri Msatu Kasim Gabo. Cross katikati. Katika eneo zuri amekuta amebatiza ile mpira umekwenda nje. Michael Mwingwa alikuwa kwenye eneo zuri peke yake, lakini papara zilimfanya acheze mpira na mpira ule umekwenda nje. Faustino Kamarada, John Kasanzu zunguka vizuri katikati, ametupa kwa Kasim, imemkuta tena Willy Kisingi, amepoteza mali kirahisi. Haya, imetengwa tena kwa William Jeremia Kisingi, lakini tayari haya, pigo refu na filimbi ya dakika 45 kipindi cha pili imepulizwa hapa na mwamuzi Sifa Amon kutoka Mbeya, ishara ya mchezo kumalizika, na wamepoteza Mbuni Football Club mbele ya Polisi Tanzania, goli zote mbili za Polisi zikifungwa na Oscar Tarimo. Lakini kwa upande wa Mbuni aliyepeleka goli pekee ni Advent Pius Joseph. Baada ya hapo wanafanikiwa kuwa na alama 35, lakini kwa upande wa Mbuni nabaki na alama zao zile zile 41, na baada ya sare mbele ya FJ Talents wanakutana na kipigo, lakini kwa upande wa Polisi baada ya kipigo mbele ya TMA Football Club wanapata alama 3.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.